Marekani na Israel zina malengo tofauti katika kampeni yao ya kijeshi dhidi ya Iran, kwa mujibu wa mkurugenzi wa ujasusi wa taifa wa Marekani, Tulsi Gabbard. Akizungumza mbele ya kamati ya ujasusi ya bunge la Marekani katika kikao cha tathmini ya vitisho vya kimataifa, Gabbard alisema kuwa mkakati wa Marekani unatofautiana na ule wa serikali ya Israel licha ya operesheni zao za pamoja. "Malengo yaliyowekwa na rais wa Marekani ni tofauti na yale ya serikali ya Israel," alisema Gabbard. Alieleza kuwa operesheni za Israel zimejikita zaidi katika kulenga na kudhoofisha uongozi wa Iran, huku mkakati wa Rais Donald Trump ukilenga kuharibu uwezo wa kijeshi wa Iran. Rais amesema malengo yake ni kuharibu uwezo wa Iran kurusha makombora ya ballistic, uzalishaji wa makombora hayo pamoja na jeshi lake la wanamaji, alisema. Kwa upande wao, viongozi wa Israel wamesema kuwa kuharibu uwezo wa makombora ya Iran ni sehemu ya malengo yao mapana ya vita ambayo pia yanajumuisha kudhoofisha nguvu za kijeshi za utawala wa Iran, kupunguza vitisho na kuweka mazingira yatakayowezesha wananchi wa Iran kuipinga au kuiondoa serikali yao. Wakati huo huo, maafisa wa Marekani wamekuwa wakitoa maelezo tofauti kuhusu malengo ya vita hivyo. Ingawa uharibifu wa programu ya makombora ya Iran umeendelea kuwa kipaumbele kikuu, malengo mengine ni pamoja na kuharibu jeshi lake la wanamaji, kusitisha msaada wake kwa makundi ya kijeshi katika ukanda huo na kuzuia Iran kupata silaha za nyuklia. Kuhusu mabadiliko ya utawala, ingawa haijawekwa wazi kama lengo rasmi, maafisa wa Marekani wamesema kuwa linaweza kuwa matokeo ya ziada ya mashambulizi hayo, huku Rais Trump pia akionyesha nia ya kushawishi uongozi wa baadaye wa Iran. Tofauti hizi zinaonyesha mchanganyiko wa mikakati kati ya washirika hao wawili, huku vita hivyo vikiendelea kubadilika na kuwa na malengo mengi yanayofanana lakini pia yanayotofautiana.